Ernest Slaa ni mama mwenye familia na watoto wangu wanne na mume wangu ni Mr. Ernest David Slaa. Imetokea bahati nimepata tuzo ya mwanamke aliyechangia mchango mkubwa kwenye sekta ya elimu. Mimi kwa kweli namshukuru sana Mungu kwa tuzo hii kwa sababu tumekuwa tunafanya, hatufahamu kama kuna watu wanaona na kufuatilia, lakini mwisho wa siku wamama wenzangu wameona kwamba nimetoa mchango kupita wengine. Mimi namshukuru sana Mungu. Kimsingi mimi napenda sana kufanya kazi na wanawake wanaojitambua. Mimi ninayo shule inaitwa Greenbelt Pre and Primary School, iko Mbezi Luis, na pale tuko na wakaka na wadada na wamama pia tuko nao pale, tunafanya nao kazi kwa pamoja, na sisi pale tunafundisha watoto. Kwa hiyo tuna walimu na tuna wengine ambao sio walimu, lakini asilimia kubwa nimejikuta niko na wamama, na pia tumekuwa tunatoa pia elimu bure kwa watoto ambao wamepata changamoto wakiwa pale shuleni kwetu. Kwa mfano kipindi cha corona kuna watoto wengi ambao walipata shida ya kupoteza wazazi wote wawili, na tuliona walipata changamoto kubwa, lakini sisi tuliamua kubaki nao na tunawasaidia, na bado tunao ambao tayari wameshamaliza shule wanaendelea na mashule ya sekondari. Na ninapenda kuwasihi jamii kwa ujumla, tujitahidi sana kuwasaidia watoto na wamama, kwa sababu wao ndio wanaoweza kubadilisha jamii. Wamama ndio wanaolea familia, wamama ndio wanaoweza kuleta mabadiliko, kwa sababu ndio wanaowafundisha watoto majumbani, wana muda mwingi sana na watoto. Kwa hiyo tukipata nafasi popote kuwasaidia kina mama, basi tuwasaidie. Kwa kweli shule yangu imekuwa inafanya, ni miongoni mwa shule ambazo zinafanya vizuri katika wilaya ya Ubungo. Shule inaitwa Greenbelt Pre and Primary School na imekuwa inafanya vizuri sana kuanzia imeanza mpaka sasa, kiwango hakijashuka. Tunaendelea kumshukuru Mungu. Tunajitoa sana. Walimu wanafanya kazi kwa bidii, tuna walimu wazuri, wako committed na wanafanya kazi kwa bidii, wanafanya kazi na muda pia wa ziada. Lakini vile vile tunachukua watoto ambao hatuchuji watoto. Tunapochukua watoto tunawafundisha wote wafike kiwango cha juu. Hatuchuji wale slow learners. Tunaweka utaratibu na mikakati ya kuwasaidia na wanaenda wanafanya vizuri. Na hiyo imekuwa sasa ndio inatupa credit kubwa, kwa sababu mzazi anapoona mtoto wake alikuwa hawezekani na sasa anafanya vizuri, kwa hiyo anatuletea na wateja wengine. Hiyo ndio siri kubwa ya Greenbelt kufanya vizuri.